Chief Godlove amenunua gari mpya, na hii gari mpya tunafahamu ni mwendelezo wa kile ambacho alikizungumza baada ya kutoka kwa tajiri Lugumi, na akawa amesema kwamba atawanyoosha vijana wote ambao wanamsema vibaya na vitu kama hivyo. Hasa ameweza kununua gari mpya na akawa amesema kwamba new baby in town, nakumbuka niliwaambia nikienda kuchinja zile ng'ombe 100 zikachezwa ngoma za asili, watu wakapewa nyama bure na wakapewa bodaboda mafuta bure, afu nikaenda kuomba kwenye mizimu ya kwetu, nikirudi mjini hakuna atakaye nikamata, mkazani na tania, mkazani nafanya masihala haya. Hii inaitwa ni Maybach au Maybach, unaweza ukaisoma mwenyewe. Hii ni Mercedes Benz Maybach au Maybach, wewe tu utakavyoamua kuiita. Ni zaidi ya milioni 100, milioni 90, vyovyote vile unaweza ukaipata, lakini kibunda lazima kiwe kimenyooka. Hiyo hapo, mtoto mdogo mwenye fedha nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Amesema nimejaribu kuomba Uganda wanipe nafasi ya kufungua dini, kurudisha imani na ya Mwafrika. Sisi ni Waafrika, tukiabudu katika Mungu, tukiabudu katika mizimu ya kwetu, hakuna atakayetushika. Lakini zaidi na zaidi na zaidi, ukisaidia yatima, wajane na wasiojiweza, wewe ni mshindi. Sasa utachagua wewe. Ujiunge nasi, ufanikiwe pamoja nasi, au uendelee kutuona tukifanikiwa. Mungu ni wa ajabu sana. So kama unataka kufanikiwa kama Chief Godlove, kununua Mercedes Benz Maybach au Maybach, ni wewe tu, jiunge naye. Hii ni moja kati ya mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akikizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni tajiri mtoto mwenye pesa nyingi, na amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Amekuwa akiwaonyesha watu namna ambavyo anazitafuta pesa, namna ambapo anazipata pesa, lakini pia amekuwa akisisitiza watu wajiunge na yeye. Sijui ukijiunga na yeye kuna nini ambacho unaweza ukakipata zaidi ya hiki ambacho anakizungumza kwamba utapata mafanikio. Na tunafahamu vijana wengi sana wanayatamani haya mafanikio ambayo amekuwa akiyazungumza Chief Godlove. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatamanisha sana kwa kijana ambaye anatamani kuendesha gari zuri, anatamani kuishi maisha mazuri, na ukitizama namna ambavyo Chief Godlove amekuwa akispendi kwenye maisha ya kawaida kupitia mitandao ya kijamii, inawafanya vijana wengi sana waamini kile ambacho anakifanya na watamani pia kwenda kuungana na yeye. Ni chaguo ni la kwako tu, kwa sababu yeye amesema ukitaka njoo ili ufanikiwe au uendelee kumtizama yeye akifanikiwa. Kwa hiyo chaguo ni la kwako tu. Lakini hapa tunazungumzia tu kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kwa kununua gari mpya kabisa, bei mbaya hii 100 hivi inacheza hapo. Kwa hiyo kwa wewe kijana ambaye unatafuta mpambanaji, unaweza ukagundua kiasi gani ambacho watu wanaweza kawekeza kwenye usafiri tu. Anasema kwamba ni Mungu na kusaidia mayatima, wajane, na kusali kwenye mizimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chaguo ni lako tu, unaweza ukaamua na wewe ukajiunga naye ukapata kile ambacho yeye anakiamini kinampa huo utajiri. Nimekusogezea hii uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yeye ameyafanya, na nafikiri utakuwa umetizama vizuri video ambazo nimekuwekea hapo na kuelewa kile ambacho yeye anakitafsiri na kile ambacho yeye anakizungumzia kuhusiana na mafanikio. Sasa hivi kila kijana anatamani kufanikiwa, anatamani kufika mbali, anatamani kuendesha maisha yake vizuri. Kwa ukitaka kuendesha maisha yako vizuri kupitia Chief Godlove, hapo ametoa mwanya huo. Lakini pia ukitamani kuendesha maisha yako vizuri kupitia Mercedes Maybach, kutana hapo na Chief Godlove. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii.
Na mtu yoyote analalamika au anasema kwamba hapati pesa kwenye huu utawala wa rais wetu, mama yetu kipenzi, mtukufu Samia Hassan Suluhu, mama yetu, mzazi wetu sisi wote wa Tanzania. Ukiona kuna Mtanzania analalamika, anasema katika huu uongozi wa mama na hii amani tulionayo, uhuru tulionao, nafasi tulizonazo, yaani ukiona kuna mtu ambaye anateseka kipindi hiki cha rais mama yetu Samia Hassan Suluhu, pesa ziko nyingi sana mtaani, inahitaji akili ndogo tu kuzipata, inahitaji connection ndogo tu ya wewe kujishusha na kuongea na watu. Pesa ni watu, pesa ni connection.
Pesa ni watu unaokutana nao kila siku. Utaendelea kulalamika na kuteseka maisha yako yote kila siku ukianza kulaumu watu. Maisha yako ni jukumu lako. Jinyenyekeze ukiwa una. Ukiwa una hela wewe unatakiwa uwe mpole. Sasa utajikuta hela huna, huna chochote. Watu wa muhimu kwenye maisha yako huna, lakini umekazana kukaa kuzungumzia serikali kutwa kukicha. Ukitaka mabadiliko, anza kubadilisha historia ya maisha ya familia yako na wazazi wako na watoto wako nyumbani. Kama umeshindwa kulea familia yako tu ambayo yani familia yako ile ya nyumbani pale, baba yako umeshindwa kumlea, mama yako umeshindwa kumlea, watoto wako umeshindwa kuwalea, kweli utaweza kutuongoza vijana wenye akili nyingi kama sisi ambao rais wetu anatuongoza? Nilikuwa natamani hata rais wangu, mama yangu, angalau angepewa hata hii East Africa yote aiongoze. Yaani apewe Uganda, apewe Kenya. Lakini Uganda kuna Museveni. Yeah, lakini rais wangu ni mkubwa kuliko, lakini Museveni, yule mzee namkubali. All in all, Museveni namkubali, lakini mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama wa nchi ambaye anatuongoza, ukikosa pesa, yani kama wewe ni mtafutaji kweli, haijalishi una kazi una kazi, pesa ziko nyingi mtaani, ni wewe kujishusha kwa watu wakuonyeshe michongo. Unaweza ukawa unatuona sisi kila siku tunapata pesa ukasema oh, wale wachawi washirikina, kwa sababu akili yako umeilaza. Jinyenyekeze kwa watu, nyenyekea watu, pesa iko kwa watu, acha kujikweza. Wewe bado huna chochote, maskini mbwa takataka. Mimi nina hela lakini ni mnyenyekevu, nanyenyekea watu. Kwenye maisha yako utaendelea kuwa mtumwa kama hautaamua kujituma. Kuna sehemu kutumika ili upate ni vizuri kuliko ukawa mtumwa ambaye upati chochote. Kutumika ili na wewe uje wakutumikie. Yaani mimi nikiona mtu ambaye hapati pesa kipindi cha rais wangu Mama Samia, namuona ni kichaa. Namuona huyu ni sifuri. Kuna mtu anaweza akadhani hii ni kampeni. Hii sio kampeni. Mimi mnanijua, mimi nina hela, mimi sio chawa. Mimi siwezi kuwa chawa wa mtu yoyote because I got a lot of money. Na hakuna mtu ambaye anaweza akanimanage mimi kuwa chawa wake. Yaani mnatakiwa mlijue. Yaani hakuna mtu anaweza akanilipa mimi hela kuwa chawa wake. Lakini mimi ni mtu ambaye nazungumza, naongea ukweli. Kipindi cha rais wetu Samia, watu wanafanikiwa, watu wanapata pesa, watu wanajituma na pesa wanapata. Hakuna mtu ambaye anaangalia maisha ya mtu. Ukiwa kwenye hii nchi ya Tanzania, ukifocus na mambo yako na michongo yako, ukiacha kuingilia michongo ya watu wengine, utapata pesa. Upati pesa kwa sababu hutaki kunyenyekea watu na hutaki kujifunza kutoka kwa watu. Utaendelea kuwa maskini mbwa takataka mpaka unakufa. Naongea na wewe, nazungumza na wewe, utaendelea kuwa maskini mpaka unakufa. Na kama nazungumza tena, kama hautapata pesa kipindi hiki Mama Samia anaongoza nchi, utakufa maskini.